Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye Promo Entertainment. Najua ni weekend fulani ambayo imetulia kwa upande wako, iko poa kinoma. Na miongoni mwa story ambazo tuko nazo ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe tarehe 20 ya mwezi Machi mwaka huu 2023 kupitia akaunti ya Instagram ya dada yake DiamondPlatnumz, namzungumzia Esmaplatnumz, aliweza kushare ujumbe kama ufuatao. Kutoka kwenye kuuza machupa matano ya mafuta ya nywele mpaka sasa alhamdulillah. Wanawake wenzangu, hamna cha kuhongwa wala nini. Kwanza vitu vya kuhongwa vina masimango. Kila ukiwa na kitu chake hutambi, utamtambia nani na umeongwa? Usikate tamaa mwanamke mwenzangu, tuzidi kupambana. I'm proud of myself. Huo ni ujumbe ambao aliuandika dada yake DiamondPlatnumz, namzungumzia Esma. Hii ni mara baada ya kununua gari lake ambalo ni gari ambalo kwa mujibu wake inaonekana ni dream car yake aina ya Range Rover, na ikaonyesha kwamba ameweza kununua kwa pesa yake kwa mujibu wa taarifa ambayo aliwapatia wafuasi kupitia mtandao wake wa Instagram, akiashiria kwamba anajipongeza yeye mwenyewe na akawahamasisha wanawake wengi kuachana na masuala ya kuhongwa ili kuweza kujipatia vitu kama magari na vitu vingine ambavyo vina thamani kubwa zaidi, waendelee kupambana katika kile ambacho wanakifanya. Ikapokelewa kwa hisia tofauti tofauti, watu wengi wakampongeza sana, lakini kwenye comments nyingi zaidi ambazo watu wamezi comment pale kwenye hiyo post ya kwake Esmaplatnumz, wengi waliweza kumpinga vikali na wengine wakiendelea kumsupport pia kwa kile ambacho amekifanya ama ameweza kununua gari yake mwenyewe aina ya Range Rover. Kukawa kuna comments nyingi sana na utaratibu wetu ni ule ule na kusogezea comments ambazo zilikuwepo. Comment ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya official Zuchu kutokea WCB. Alafu Zuchu pale aka comment akaandika sawa tumesikia. Alafu kisha watu wengi waka reply ile comment ya Zuchu kuashiria kwamba amesikia kwa kile ambacho ujumbe wa Esma unazungumzia. Sasa Esma akaja akamjibu pale Zuchu akaandika, baby, gari yetu ni ile tulopanga, tubaki pale pale. Umeona bwana? Kwa hiyo ni ujumbe ambao umeonyeshwa pale na Esma akimwambia Zuchu kwamba gari yetu baby iko pale pale na hicho ndicho ambacho tumekipanga, kwa mujibu wa kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kati yao, pengine mazungumzo kuhusiana na dream car zao ambazo wanahitaji kumiliki ama magari ya ndoto yao. Kwa hiyo Esma ameonyesha tayari ameshaweza kutimiza, lakini hiki ambacho alimjibu Zuchu kinaenda kuashiria kitu ambacho na kupatia sasa hivi. Sasa karibu, hii ni Promo Entertainment kutokea hapa Promo TV na mimi ni Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili, lakini pia Magic ya Kiingereza. Unaweza kunipata kwenye Instagram yangu kama Piwa ya Kiswahili, Magic ya Kiingereza kama neno moja bila kuacha nafasi. Sasa big story imekuja kwa kile ambacho kiliandikwa kwenye ukurasa wa Esmaplatnumz kwa Instagram. Sasa ile ndoto ikawa imetokea na kutimia kwa upande wa Zuchu. Hivi ninavyozungumza, kabla ya hapo kuna comments nyingi sana ambazo ziliweza kutokea kwenye post ya kwake Esmaplatnumz, akiwemo Anko Shamte aliweza kucomment pale akaandika Mwarabu na kunyosha mikono. Alafu pia Jimmy Mafufu akaweza kumention pale Esmaplatnumz kwenye post yake akaandika, katika kitu kigumu duniani ni kumtongoza mwanamke aliyejinunulia Range, maana sasa wewe utamwambia utamnunulia nini? Da, ndio basi tena. Sawa. Alafu Qchief akaweka official underscore Qchief akaandika move mama hongera. Huyu mwingine anaitwa Mwafalo underscore BK akasema acheni kudanganya watoto wa kike nyie. Wewe hela umepewa na Diamond, wao hawana Diamond wa kuwapa. Alafu huyu anaitwa Chuga Girl 4422 anasema danganyweni uuze makopo matatu ya lotion, hujala hujalipa kodi, watoto hawajasoma, wote Range Rover. Nyie wasanii sijui mnafikiri hatupambani. Umeona bwana, huo ni ujumbe wake. Alafu mwingine anaitwa Rich Kid underscore Mduku anasema wewe hupambani bwana, acha kupotosha umma, huwezi kuwa ndugu wa Mondi ukawa maskini. Machawa tu wana magari sembuse dada kabisa. Huyu mwingine anaitwa Kasimi Baby anasema unakuta mdada anapambana, ila tatizo familia anayotoka wapo hoi bin taabani. Akipata milioni unakuta bi mkubwa wake anaumwa bado kodi, hana msaada hata kwa ndugu wengine.
Ila wengine kama wewe unapambana, ila kwa kuwa una mwamba yupo vizuri kiuchumi, anaweza kusimama na wazazi bado, hata wanao akawasomesha, inakuwa rahisi kufikia kununua Range, maana hela yako inakuwa haina wanaitaka wengi. Hizo ni hisia ama comments za mashabiki, baadhi ya comments ambazo ziliweza kutokea kwenye post ya Esmaplatnumz mara baada ya kuweka ule ujumbe wake kwamba ameweza kufanikiwa kununua gari aina ya Range Rover. Sasa kwa nini nimekuletea hii story? Nimekusogezea hii story kwa sababu ya dots ambazo zinaunganishwa na watu. Watu wengi wameweza kusema kwamba Esma gari yake ambayo amenunua Range Rover, basi msaada ama ameweza kununuliwa na DiamondPlatnumz kwa mujibu wa comments za wadau. Lakini pia kwa kile ambacho aliweza kukicomment Zuchu pale kwenye comment, kwenye post ya Esma, na Esma akamjibu kwamba tubaki kwenye ndoto yetu ama mpango wetu ule ule. Inaashiria kwamba kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea pengine ama kuhusiana na aina ya magari ambayo wanaweza kununua. Sasa hii imekuja siku kadhaa ama ni mwezi umepita sasa, ni siku kadhaa kuelekea mwezi umepita, ikiwa inazungumzia kwa upande wa taarifa ambayo alichapisha Esma kupitia akaunti yake Instagram. Hii imekuja kwa upande wa Zuchu ambapo ameweza kuwafahamisha mashabiki wake kupitia Insta story kwamba ameweza kununua gari mpya aina ya Range Rover kwa mara nyingine tena, na hii imekuja kwa mara nyingine tena kwa maana ya kwamba ndani ya WCB, kwa sababu Esma pia anahusika na upande wa kaka yake ambao ni DiamondPlatnumz. So Zuchu ameweza kufahamisha mashabiki kwamba ameweza kununua gari ya aina Range Rover na kujipongeza, kitu ambacho kimefuatiwa ama kutengeneza headlines nyingi zaidi ni mara baada ya DiamondPlatnumz kuweka kwenye Instagram yake gari hiyo ya Range Rover ambayo Zuchu amenunua na kisha kuandika maneno haya yafuatayo. Diamond ameandika, unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zuu, akaweka ishara ya makopa. Naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba Range ni gari maalum kwa ajili ya Queens wote wapambanaji mjini wakiongozwa na official Zuchu. Akaweka emoji ya Queen pale, yani malkia, alafu akaweka ua jekundu akiashiria ishara ya mapendo. Kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti na mashabiki wengi kwenye comments na kwenye mitazamo tofauti tofauti, ikiwa inaashiria kwamba hii moja kwa moja wameweza kumpongeza wengine Zuchu kwa hatua ambayo amefikia kununua Range Rover. Lakini pia kwenye upande wa DiamondPlatnumz wengi wameweza kuonyesha kwamba Diamond ameonyesha mapenzi yake ya dhati, kwa maana ya kwamba kuna tetesi za wawili hawa, namzungumzia Zuchu pamoja na Diamond, kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, ukiachana na kuwa katika mahusiano ya kazi kama mtu na bosi wake kwenye record label ya WCB. Lakini pia inaonyesha kwamba Diamond ameweza kumnunulia Zuchu Range Rover, lakini pia watu wengi wanasema Zuchu imeonyesha kwamba yeye ndio amenunua, lakini sivyo ambavyo ilivyo. Na hii ni maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza hili, na imeleta mijadala tofauti tofauti na mitazamo tofauti tofauti kupitia mtandao wa Instagram, ambayo inaashiria watu wengi wameweza kupinga, akiwemo mtu mzima Mwijaku, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisema na kuzungumza maneno mbalimbali kuhusiana na kile ambacho wanaweza kukisema kwa wakati tofauti tofauti. Pia Mwijaku ameweza kutweet na kuweka kwenye Instagram yake ujumbe ambao unasema, ni mpumbavu pekee anayeweza sema Range ni gari za wanawake, ni kutukosea heshima sisi wenye ndoto za kumiliki Range. Ulaaniwe mara 770 kwa kauli dhaifu na ya kimasikini Mwambino. Akiwa anamlenga DiamondPlatnumz kwa kusema kwamba official ama rasmi sasa anakwenda kurasimisha gari aina ya Range Rover inatumiwa ama ni rasmi kwa ajili ya wanawake wote wapambanaji mjini. Alafu Mwijaku kwenye Instagram pale baada ya kuposti ile tweet yake akaandika, usiharibu ndoto zetu, futa kauli yako haraka. Akaji mention pale official Mwijaku. Sasa huu ni ujumbe ambao umeweza kuonekana kwenye akaunti ya Instagram ya Mwijaku akimpinga DiamondPlatnumz kwa kile ambacho amekizungumza. Sasa na kusogezea comments nyingi ambazo zimeweza kumshambulia Mwijaku pia kulingana na kile ambacho amekisema. Wengi wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kulingana na kauli ya Diamond, kulingana na kauli ya Mwijaku pia kuhusiana na gari aina ya Range Rover kwamba ni rasmi sasa inaenda kutumiwa na wanawake wapambanaji, na hiyo kauli imeleta mushkeli kidogo. Sasa na kusogezea hiki ambacho kinahusika na hizo comments.
Kuna watu wengi sana wameweza kuweka comment ama maoni yao kwenye hii post ya Mwijaku. Huyu anaitwa Umwami Kazi Zero anasema kwamba sasa hii laana umetoa kama shangazi yake Diamond au umetoa kama nani? Huyu mwingine anaitwa the underscore Victory 2020 anasema Mwambino inaonyesha Konde anamnyima raha sana. Anatamani hata awe kabisa, awe afe kabisa. Sasa kusema kama huna range usiseme naye, kaenda kumwazima Zuchu ili tu ampe kijembe cha kumkatisha tamaa. Mwambino tunakujua Konde anakupapasa sharubu. Sasa kwa comment ya huyu mdau tunaendelea kuconnect dots hapa kama Promo Entertainment, na wewe mdau pia unafuatilia kwa ile kauli ambayo alizungumza Harmonize. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Diamond anakwenda kushindana ama amekwenda ku clear the air kwa maneno ambayo aliweza kuyaposti ama maandishi ambayo aliweza kuyaposti Harmonize siku kadhaa zilizopita, akiashiria kwamba moja kati ya gari ambayo imewafanya watu wengi waweze kuimiliki ya hii inspiration ama uhamasishaji mkubwa umetoka kwake. Na kama umesahau nikukumbushe tu, Harmonize kupitia Insta story ameshaye kuandika maneno yafuatayo na kukumbusha sasa hivi: if you are an East African artist and you have been a Range Rover owner, don't talk to me. Remember, Range Rover is my babies. That means you have never even been my baby's level. It's like every Range Rover in town is inspired by me. Akiwa anaashiria kwamba kama wewe ni msanii kutokea East Africa ama Afrika Mashariki na haujawahi kumiliki Range Rover, basi usiongee na Harmonize. Kumbuka kwamba Range Rover imekuwa ni kama baby kwa upande wake, na ni baby cars ama ni magari ambayo yeye kwa upande wake, unakumbuka Kajala alishia kununuliwa Range Rover 2, 1 and 2, na kwa hiyo amesema hauwezi ukawa level ambayo hata bebi wake pia alikuwa nayo hiyo level. Kwa hiyo kama huna Range Rover ama umiliki Range Rover, basi usiweze kuongea na yeye. Sawa. Na anasema kwamba kila Range Rover ambayo imeonekana mjini, basi inspiration ama yeye ndo ameweza kuhamasisha kwa kiwango kikubwa sana na kufanya watu wengi waweze kumiliki Range Rover. Hicho ndicho alichoweza comment ama kukipost kwenye Insta story Harmonize, na ndio maana comment ya mdau huyu imeweza kugusa moja kwa moja kauli ya Diamondplatnumz. Naendelea na comments. Huyu anaitwa Haruna Ndosi anasema mbona Harmonize alivyosema kama huna range ufute namba zake huku mjibu chochote cha wewe. Hii ni comment ambayo inamshambulia Mwijaku pia. Huyu anaitwa Revelia Ankori anasema kwamba hujaelewa alichokisema, akasema raha ya range, queen kama queen ujipambanie. Sawa. Huyu anaitwa Fate underscore Empress anasema hivyo anamaanisha Juma Lokole pia ni mwenzetu. Huyu ni jinsia ya kike akiwa anaashiria kwamba Juma Lokole hivi karibuni pia naye aliweza kutangaza kwamba ameweza kununua gari aina ya Range Rover. Kwa hiyo kwa kauli ya DiamondPlatnumz ameweza kumjumuisha pia na Juma Lokole katika upande wa maqueen ambao wapambanaji mjini kwa mujibu wa comment ya shabiki. Sasa anaendelea na comments hapa kwenye post ya Mwijaku. Anaitwa Salim Sports underscore 44 anasema wewe una ndoto utanunuliwa na mwanamke, so gari inabidi kuwa ya kike to follow the lead. Ungatela da Mwija mipasho. Sawa. Huyu anaitwa underscore Smith 3D anasema watu maarufu duniani hawatumii range. Tungo Rogers anasema Simba akisema mi nani nipinge. Huyu mwingine anaitwa Bivan 667 anasema mwanaume unamiliki range unapiga kelele, akaka emoji za kucheka. Sawa. Huyu anaitwa Nectarius underscore Amos anasema kwanza gari zenyewe zimeumbika kama piece kali na pia zina wow, ni za kike kabisa. Unaona bwana, sawa. Huyu anaitwa h.baba_ anasema ni kweli ni gari za kike, unabisha nini? Toka mwanzo niliwaambia pia inajulikana. Kama unabisha muulize Zuchu, zinaitwa Rizuchu. Sawa bwana. Hizo ni comments za wadau pia. Huyu anaitwa official underscore PCK anasema Mwijaku bro, sometimes huongea nonsense kweli. Hakuna mwanaume mwenye pesa anayeweza kutembelea Range Rover. No, Range ni gari za wanawake. Kama una mpenzi au mke, basi gari yake ya kutembelea ni Range. Kwa kifupi, Range tuachie dada zetu waweze kuenjoy.
Haya, huyu anaitwa Aliko_Msafi anasema Mwijaku utalaaniwa wewe. Akatumia maneno makali kidogo. Yes. Unaonaga raha sana kuwapa laana wenzio, wewe unajiona bora sana. Akaweka maneno makali kidogo, alafu akasema ngoja na sisi tukuombee laana sasa. Ulaaniwe wewe na kizazi chako chote. Akaweka maneno makali pia. Nimalize na comments tatu za mwisho kutoka hivi sasa. Anaitwa Malia_TZ anasema kama ulishasalimia sawa. Huyu anasema kwa sasa Tanzania hiyo gari ni fashion kwa wanawake. Anaitwa Naushadi_Nahid. Lakini huyu pia anasema, anaitwa Hebat Kavita anasema so many Kenyans own Range Rovers. That is not a big issue in Kenya like it is in Tanzania. Akaka bendera za Kenya akiwa anaashiria kwamba hii Wakenya wengi wanamiliki gari aina Range Rover na imekuwa sio big deal sana ama sio issue kubwa sana kwao kama ambavyo inaonekana ni issue kubwa kwa watu wa Tanzania ama wananchi wa Tanzania. Sawa, ya mwisho kwa sasa anaitwa Damian Boy Gram anasema hivyo inamaanisha hata wewe ukauza Range unakuwa mke. Ya, kitu ambacho ameweza kushare. Hii ni maoni ama maoni ya mashabiki wengi wengi ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na masuala ya Range Rover. Kulingana na Esmaplatnumz anamiliki Zuchu. Diamond ameweza kushare maoni yake pia. Harmonize alishia kuzungumza na Mwijaku pia amekuja juu kwa ajili ya kauli ya diamondplatnumz ambayo ameweza kuiandika kwenye Insta story mara baada ya Zuchu kununua gari aina ya Range Rover. Kumekuwa kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini pia Diamond kuhusishwa na kumuiga Harmonize kwa kile ambacho amezungumzia gari za aina Range Rover. Ikumbukwe ile Kajala 1 and 2 kama ambavyo nimekuambia, lakini pia Zuchu kununua gari aina Range Rover, ama inaonekana kwamba Diamond ndo amemuonga. Lakini pia Esmaplatnumz anaonekana kupewa tafu ama nguvu ya Diamond pia, lakini Juma Lokole amehusishwa pia na gari aina Range Rover. Kuna maoni gani ambayo wewe unahisi kwa upande wako yapo kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Tuandikie kwenye sehemu ya comment ama comment section, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye subscribe button hapo mkono wako wa kulia chini kidogo utaona alama nyekundu imeandikwa subscribe, gusa mara moja. Lakini pia pembeni yake mkono wa kulia utaona alama ya kengele, gusa mara moja pia utaweza kupata story nyingi zaidi ambazo zinakuja hapa. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa Instagram kama Piwa Kiswahili, lakini Magic ya Kiingereza unaunganisha kama neno moja, unanipata kote huko. Tuwekee maoni yako tuone na wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na gari aina Range Rover, kwa sababu imeleta tafrani ama hisia tofauti tofauti za mashabiki wengi na mastaa mbalimbali wameweza kuizungumzia. Je, wewe binafsi yako una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hiki? Chao.